Kataa ubakaji, kataa ukatili wa aina yoyote ambao unaweza kujitokeza kwenye jamii yako, kuhakikisha kwamba elimu inaendelea kutolewa, lakini pia kuhakikisha tunapinga kwa vitendo. Nikukaribishe sana sana hii bwana, bado tunaendelea, tupo hapa mpaka majira ya 7 kamili za mchana, mtaa kwa mtaa, lakini sasa ni wakati ule wa Vuma, na hiki ndicho ambacho kinavuma kwenye jamii yetu. Tunazungumzia stadi za maisha kwa maendeleo ya vijana kwa siku ya leo, na nikuhakikishie kwamba niko na kijana hapa ambaye pia ni mwanafunzi, lakini pia nipo na mwalimu humu ndani kuhakikisha mambo yote yanaenda yanawekwa sawa sawia. Basi nikuhakikishie, karibu sana, tulia hapo hapo, baki na mtaa kwa mtaa mpaka pale majira ya saa 6 ndio utakapo wanaondoka humu ndani tukipisha taarifa ya habari. Lakini wakati huu hapa mimi niseme tu unayo nafasi ya kushiriki kupitia 0621 78 0663 kama ambavyo nimekueleza hapo. Hiyo ndio namna ya wewe kushiriki kwenye kuandika ujumbe wa siku ya leo. Karibu sana wageni wangu.
Asante ndugu mtangazaji. Labda tuseme tu kwa kuanza, naomba tujitambulishe majina yetu, tunatoka wapi na tunajihusisha na nini.
Karibuni sana.
Kwa kwanza mimi naitwa Mwalimu Augustino Martin Mwanganile. Ni mwalimu mwezeshaji wa mradi wa Vuma pale shuleni kwetu Sitalike Sekondari. Lakini pia nimeambatana na binti yangu ambaye ni mwanafunzi wangu pia. Naomba ujitambulishe ili wasikilizaji waweze kusikiliza.
Kwa majina naitwa Deniza Wilbrod Kasitu, nasoma kidato cha nne, lakini pia mimi ni big sister katika shule yetu.
Bigi.
Big sister.
Wewe huyu?
Yeah.
Ah, nimekuona big sister. Haya, sawa. Kwa kuanza tu tuanzie hapa leo, tupo tunazungumzia kuhusiana na masuala mazima ya stadi za maisha. Tuanzie hapo, stadi za maisha kwanza ni nini? Tukianzia kwako mwalimu.
Labda tuseme tu kwa kifupi mada yetu kama inavyosema, stadi za maisha kwa maendeleo ya vijana. Stadi ya maisha au stadi za maisha naweza nikasema kwa kifupi ni mbinu zinazomsaidia kijana kutatua changamoto zote ambazo anakuwa na zinamkabili katika maisha yake ya kila siku au katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo hizi ni kama silaha ambazo zinamwezesha yeye aweze kupita kwenye hizo changamoto.
Okay.
Ndio.
Na umuhimu wake?
Stadi za maisha zina faida zifuatazo ambazo kimsingi kijana yote au mtu yote akizipata lazima mambo yake yaende vizuri. Nikianza na kwanza, tunasema stadi za maisha zinasaidia vijana kujitambua. Kwa ukipata stadi za maisha moja kwa moja kijana unatambua kitu gani unacho, nini unafahamu, nini madhaifu yako, ili kuweza kukabiliana na fursa zile ambazo zinakuwa zinakuzunguka. Lakini pia stadi za maisha zinasaidia vijana kuwasiliana vizuri katika yale mazingira wanayoishi. Nikisema kuwasiliana vizuri inamaanisha nini? Unaishi na wenzako pasipo kukerana, mambo yote yanaenda vizuri.
Okay.
Pia stadi za maisha zinasaidia vijana kufanya maamuzi bora. Lakini pia tunasema zinasaidia vijana kuhimili msongo. Kumbuka kwamba vijana saa nyingine anaweza akawa anapitia changamoto mbalimbali, lakini akiwa na stadi za maisha moja kwa moja yale mambo yote ya msongo yanakwisha.
Okay.
Lakini pia stadi za maisha zinasaidia vijana kujenga mahusiano yaliyo bora katika maisha katika mazingira wanayoishi. Nikisema mahusiano bora namaanisha nini? Kijana anaweza akachagua rafiki bora kwenda naye katika maisha, mwisho wa siku anatoboa katika maisha. Lakini pia tunasema stadi za maisha zinasaidia vijana kufikiri kwa kina. Unaona, zinampa ule uwezo kijana wa kuweza kuhoji na kupambanua mambo kwa kina zaidi. Kwa kina zaidi. Zaidi na zaidi pia tunasema stadi za maisha zinasaidia vijana kusimamia fedha. Kumbuka kijana yupo kati vijana tunapambana na maisha. Saa nyingine unaweza ukawa unapata fedha kidogo, lakini ile fedha unaitunza, mwisho wa siku unafanya kitu kikubwa. Utaweza kufanya kitu kikubwa kwa sababu gani? Una stadi za maisha.
Za maisha.
Lakini sambamba na hilo tunasema pia stadi za maisha zinasaidia vijana kutatua migogoro. Tunazungukwa na changamoto mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku. Migogoro haiishi, lakini ukiwa na hizi stadi za maisha unapata mbinu ambazo zitakusaidia wewe kutatua migogoro mbalimbali. Sambamba na hilo pia tunasema kwamba stadi za maisha zinasaidia vijana kujithamini. Kujithamini, kuonekana, yani unajikubali kwamba wewe ni wewe, hujilinganishi na mtu mwingine. Huigi mambo ambayo yanakuwa yanatokea duniani. Lakini unaiga vile vitu ambavyo vinakuwa na manufaa zaidi. Pia tunasema stadi za maisha zinasaidia vijana kuwa na huruma na utu. Ukishakuwa na huruma ina maana kwamba utaweza kupinga ukatili, utapunguza ule uonevu. Ndio maana sasa unakuta kuna masuala mengi sana ya ukatili wa kijinsia. Kwa sababu gani?
Watu hawana stadi za maisha, lakini kwa sababu hii elimu imepita kupitia mradi wetu wa VUMA, tunaamini kabisa watu watakuwa na huruma na utu. Pia stadi za maisha zinasaidia vijana kujiajiri. Baada ya kuwa usubiri ajira, na wengine sasa hizi tunasubiri ajira serikalini, sijui ni mambo mengi, lakini stadi za maisha zinatuwezesha sasa vijana kuweza kujiajiri kutumia zile fursa ambazo zinakuwa zinatuzunguka katika maisha yetu ya kila siku. Pia stadi za maisha zinasaidia vijana kujiepusha na mitego ya ujana. Kumbuka kijana anapokuwa damu inakopo inachemka kweli kweli. Lakini akipata hizo stadi za maisha zinakuwa zinamwepusha na hiyo mitego. Pia zinafanya kijana kuheshimika. Unakuwa unaheshimika na jamii, watu wanakukubali kupitia hizi stadi za maisha. Pia zinafanya vijana kuwa na afya ya akili nzuri. Pia kwa kumalizia tunasema stadi za maisha zinafanya kuwa na vijana au kuwa na vijana ambao ni raia bora katika nchi. Unaona? Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu mtangazaji na wale wote ambao mnatusikiliza, hizi ni study, hizi ni faida au umuhimu wa stadi za maisha kwa maendeleo ya vijana kama vile mradi wetu unavyotuongoza.
Okay, sawa.
Asante ndugu mtangazaji.
Hapo nimekuelewa. Turudi kwako sasa, mwanafunzi hapo kijana.
Ndio.
Stadi za maisha wewe zimekusaidiaje wewe na wanafunzi wenzio?
Kwa mimi stadi za maisha kwanza, moja imetusaidia mimi pamoja na wanafunzi wenzangu katika kutatua changamoto kwa kutumia mbinu ya T3. Maana yake T ya kwanza inamaanisha tatizo. Hapa inajumuisha changamoto unayokuwa umeipata ndio tatizo. T ya pili inamaanisha tatuzi, yaani kutambua njia au kubainisha njia za kutatua tatizo ulilokumbana nalo. Na T ya tatu inamaanisha tokeo. Hapa unaangalia hiyo njia ambayo umeitatua tatizo lako, je, imeenda positive au negative. Lakini pia stadi za maisha zimesaidia kujenga uhusiano mzuri na wanajamii wengine. Hii ni kuepuka na kufanya vitendo ambavyo wanajamii hawataki, kwa mfano wizi, unawakera wanajamii. Lakini pia inasaidia kujiajiri wenyewe stadi za maisha. Yaani kama sisi tulipo kidato cha nne, kupitia elimu ya VUMA ambayo umetuletea topiki ikiwemo na topiki ya stadi za maisha, tunaweza tukatambua vipaji vyetu na uwezo wetu katika kujikita katika nyanja mbalimbali ambazo zinaweza zikatupelekea sisi katika maendeleo.
Okay. Sawa. Nikirudi kwako mwalimu, makundi ya stadi za maisha ni yapi haya?
Naam. Ndio, baada ya kutambua maana ya stadi za maisha, makundi ya stadi za maisha yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Naweza nikasema kuna makundi makuu matatu ya stadi za maisha. Na haya makundi kimsingi kulingana na lengo la mradi wetu wa VUMA, tutajikita zaidi na zile stadi za maisha zinazohusiana na ukuaji pamoja na kuishi salama. Na hizi stadi kimsingi zipo tatu. Tunaanza na ya kwanza. Kuna stadi ya kwanza inasema stadi za kufikiri, na ya pili stadi za kuishi wenyewe, na ya tatu tunasema stadi za kijamii. Nikianza na hii stadi ya kwanza ambayo inasema stadi za kufikiri au tunaita stadi za kufikiri au kwa jina nyingine nasema stadi za akili. Hizi ni stadi zinazohusu uwezo wa utambuzi na utumiaji wa akili katika kung'amua mambo mbalimbali. Kwa kupitia mradi wetu wa VUMA, hii imemwezesha kijana awe na apate nguvu zaidi ya kufikiri, yani atumie akili zaidi kufikiri ili aweze kuendana na ile kasi ya mabadiliko katika maisha yake anayoishi. Lakini pia hii stadi ya akili inasaidia au inamwezesha kijana kutafakari au kufanya uchambuzi na kuwa mbunifu. Nikisema mbunifu namaanisha nini? Unawaza kitu kwa mapana zaidi, tofauti na wengine. Lakini pia zinasaidia kutatua matatizo, pia zinasaidia kufanya maamuzi. Kwa hiyo ukiwa na stadi za kufikiri au stadi za akili, moja kwa moja unakuwa na ile akili au unapata ule uwezo wa kufanya maamuzi kiusahihi. Lakini tukienda kwenye stadi ya pili ambayo tunasema stadi za kuishi mwenyewe, ambayo ni kundi la pili sasa hilo, au kwa jina jingine hizi tunaziita ni stadi za kujifahamu. Hizi ni stadi zinazohusu uwezo wa kujithamini na kujiridhisha kuwa yale anayoyatenda na anayoyafurahia yanafaa ili kuweza kuishi vyema na nafsi yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo inamhusu kijana moja kwa moja. Pia kwa kutumia hii stadi hii inamwezesha kijana kujitambua, kujiamini na kujithamini. Pia stadi hizi zinamwezesha kijana kujitawala, Kuhimili miamko na msongo wa mawazo na kuthubutu na muda mfupi ili aweze kujikwamua kimaisha. Pia kwa kumalizia, naweza nikasema stadi hii ya kuishi mwenyewe au stadi ya kujifahamu inasaidia vijana kuwa wanyumbufu. Nikisema kuwa mnyumbufu ni kile kitendo ambacho kijana anakuwa na nguvu ya kubadilika. Saa nyingine anaweza kuwa anapitia changamoto ya kimaisha au alipata shida, lakini anaamka tena na kusonga mbele, ile changamoto anakuwa haifikirii tena, mwisho wa siku anafanikiwa. Na kundi la mwisho nasema ni stadi za kijamii. Kwa jina jingine nasema ni stadi za mahusiano. Kwa hiyo unaweza kusema stadi za kijamii au unaweza kusema stadi za mahusiano. Sasa hizi stadi ni zipi? Nasema hizi ni stadi zinazomwezesha kijana kuwasiliana na kuishi vizuri na watu wengine bila kuwakera. Unaishi na ukishapata hii stadi, uhakika wako ni kwamba unaweza ukaishi na watu bila kuwakera na wakakupenda na maisha yakaenda vizuri na ukafanya shughuli zako na mambo yote yakaenda. Pia hizi stadi zinamwezesha kijana kujenga urafiki, mahusiano, ushirikiano, kuheshimu mawazo ya watu wengine bila kuwakera. Kwa ukiwa na hii stadi kama mradi wetu wa VUMA unavyohamasisha, itakusaidia kijana kuhimili shinikizo rika, ngono, mila zisizofaa na kujinasua kwenye yale mambo yote ambayo hayafai katika jamii. Pia kupitia stadi itakusaidia kijana kupa mbinu ya kufikia mwafaka na kutatua migogoro mbalimbali. Hivyo ndugu msikilizaji na wale wote ambao mnatusikiliza, hizi ni stadi kuu au ni makundi makuu matatu ya stadi za maisha ambayo yamejikita zaidi katika kuishi kwetu salama na kukua kwetu salama kama vile malengo ya mradi yanavyosema. Lakini pia kuna stadi nyingine za tunasema stadi za kazi na ujasiriamali. Hizi kwa siku ya leo hatutazungumzia sana, tutajikita kwenye haya makundi makuu matatu. Ila tukipata wasaa mwingine, ndugu msikilizaji, basi tutachambua zaidi. Lakini kwa kusema tu, ndugu wapenzi wasikilizaji ambao mnatusikiliza popote pale mlipo katika kona mbalimbali za Katavi, haya ndio makundi makuu matatu, na ukiyafahamu utakuwa mtu mpya sana katika jamii zetu na utakuwa ni mtu bora katika maendeleo yako na nchi kwa ujumla.
Sawa sawa, nimependa namna ambavyo unawalazimisha waingie kwenye huo mfumo ili kuepukana na migogoro, pengine hata hizi changamoto zingine za kikatili tusingeziona.
Asante sana. Ni kweli kabisa.
Tukirudi kwako binti hapo, wewe kama binti, stadi za maisha zimekusaidiaje kujitambua?
Kwanza, stadi za maisha zimenisaidia katika kujitambua. Moja, nimetambua malengo yangu au imenisaidia katika kujiwekea malengo. Hapa kuna malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi. Inasaidia kwa muda huu niliopo, unatakiwa, maana kijana yoyote kwenye kuishi maisha haya tunayoishi, inatakiwa uwe na malengo. Bila malengo hujaishi. Kwa hiyo imenisaidia mimi kama kijana kujiwekea malengo yangu ya muda mfupi ambayo ni kufaulu mtihani wa NECA kupata division 1. Lakini pia malengo yangu ya muda mrefu ni kuwa daktari. Kwa hiyo na wasichana wengine ambao mnasikiliza kipindi hiki, mnaweza mkatumia elimu hii ya mradi wa VUMA kujiwekea malengo yenu na kuyasimamia ipasavyo.
Okay, nikirudi kwako mwalimu, je, wewe umejifunza wapi hizi stadi za maisha?
Naam. Niseme kweli, kabla ya kuja kwa mradi wa VUMA nilikuwa sifahamu chochote. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kuanzishwa kwa mradi wa VUMA katika mkoa wa Katavi ndiko nilikopata hizi mbinu. Kwa kabla ya hapo nilikuwa sijui chochote.
Okay.
Unajua unaweza ukapata elimu ya darasani lakini elimu ya darasani isikufundishe. Lakini kupitia wenzetu wa mradi wa VUMA ambao unazidi kutekelezwa kwa kasi sana hapa mkoani kwetu, ndiko nilipata mafunzo. Baadaye nikarudi shuleni. Kiuhalisia naweza nikasema VUMA ndio wameniwezesha.
Umenufaikaje sasa kupitia ujuzi huo?
Ndugu mtangazaji na wale wote ambao mnatusikiliza, stadi za maisha zimeniwezesha mimi binafsi kujenga kitu kimoja kinaitwa akili hisia. Unajua akili hisia ndio kila kitu.
Kisha ukadiri na shule tu, unakuwa una mawazo changanifu. Kwa hiyo kupitia akili hisia naweza nikachanganua hivyo na nikapotezea. Lakini pia imenisaidia kukubali kukosolewa. Ninapokosea nakubali nikosolewe. Sio kwamba binadamu tumeumbwa kukosea, sio kwamba muda wote nitakuwa napatia. Kwa hiyo inanisaidia niwe tayari kukosolewa muda wowote ule. Lakini pia imenisaidia kuwa mnyumbufu. Hapa namaanisha kukubali mabadiliko. Nisiwe mtu wa kuwa nakataa mabadiliko, natakiwa kukubaliana nayo. Lakini pia imenisaidia kuwa mshirikeni. Nikisema mshirikeni namaanisha ni uwezo Au hali ya kushirikiana na wanajamii wengine ikiwemo ndugu, marafiki pale wanapokuwa wamekumbwa na matata. Kwa hiyo natakiwa nishirikiane nao, aidha tushauriane au tupeane hata elimu tu ili tusolve matatizo, wote tuweze kuwa salama na kudumisha afya ya akili.
Okay. Nirudi kwako mwalimu.
Naam.
Kuna madhara gani? Au kuja tuanze kwanza kwa namna gani ambavyo umeweza kusambaza ujuzi kwa watu wengine ikiwemo wanafunzi?
Asante ndugu mtangazaji.
Mm.
Kimsingi naweza nikasema kwa nguvu za kawaida nisingeweza, lakini kwa sababu tunashirikiana vizuri na wenzetu wa wawezeshaji kutoka mradi wa Vuma, tumeweza kupiga hatua sana.
Mm.
Na labda naweza nikasema mbinu ambazo tunazitumia ili elimu iweze kuenea kwa watu wengine na wanafunzi. Kwanza kabisa tulipewa kibali cha kutenga dakika 40 kwenye ile ratiba ya shule angalau watoto waweze kupata nini? Kupata yale mafunzo. Kwa hiyo naweza nikasema hadi sasa tuna dakika 40 katika ile ratiba ya shule, kuna dakika 40 angalau mtoto aweze kupata hizi elimu kila wiki. Unaona, kwa hiyo ni njia ambayo inatumika na inaendelea kuwepo. Lakini sambamba na hilo, tunawezeshwa vifaa vya kufundishia kutoka kwa mkurugenzi wa Vuma. Anatusaidia vifaa vya kufundishia ili elimu iweze kusonga mbele. Na kweli wapo vizuri sana na hii elimu inazidi kwenda mbele. Sambamba na hilo, saa nyingine kunaweza kuwa na vikao vya wazazi. Kupitia vile vikao tunatoa elimu, watu wanazidi kupata elimu. Kwa hiyo mzazi achana na mtoto wake kupata elimu, na yeye anapata elimu, anazidi kuieneza. Pia hizi elimu kimsingi usipojitoa au usipojitolea mambo hayaendi. Kwa hiyo tunajitolea kama hivi unavyoona tumefika hata leo studio. Kwa hiyo tunatenga muda wa ziada baada ya zile kazi za darasani au baada ya muda wa kazi, tunawasaidia vijana, mambo yanaenda. Kwa hiyo ndugu mtangazaji na wale wote ambao mnatusikiliza, hizi ndizo namna au mbinu ambazo tunazitumia kuhakikisha kwamba hii elimu inasonga mbele. Kwa kuhakikisha kwamba mradi wetu pia wa Vuma unasonga mbele na watu wanapata elimu na wanabadilika. Na hatimaye tunakuwa na maendeleo ya kutosha kwa vijana wetu na nchi kwa ujumla.
Tuone kuna madhara gani sasa mtu endapo hatapata sasa hatakuwa na ufahamu juu ya stadi za maisha.
Asante ndugu mtangazaji kwa swali hilo zuri. Tunasema yani kila endapo kijana atakosa hizi stadi za maisha atashindwa kusimamia fedha, atashindwa kusimamia uchumi. Kumbuka uchumi ndio kila kitu katika maisha ya leo. Kwa hiyo ukikosa hizi stadi moja kwa moja utashindwa kusimamia fedha au uchumi. Pia kijana atakosa kuhimili mihemko au msongo wa mawazo. Pia atakosa mawasiliano na jamii, kitu ambacho sio kizuri sana. Kwa hiyo tunaamini kabisa hizi stadi za maisha ukizikosa madhara ni makubwa sana. Ndio maana tunashukuru hii elimu inazidi kusambaa na watu wanaikubali, maisha yanasonga mbele. Pia utashindwa kutatua migogoro kama kijana au mtu yeyote. Ukikosa stadi za maisha za aina hizi utashindwa, huwezi kuendelea. Pia kukosa kufikiri kwa kina. Umeona? Kwa hiyo ni madhara ambayo yanaweza kujitokeza moja kwa moja kwa kijana. Lakini pia achana na haya madhara ambayo nimesema, kuna madhara makuu matatu ambayo yanagusa jamii yote kwa ujumla. Unaweza kuwa mzee, unaweza kijana, au unaweza kuwa mtoto. Ukikosa inamaanisha nini? Tutashindwa, tutazalisha umaskini katika nchi. Kwa hiyo haya ni madhara ambayo yanajitokeza moja kwa moja. Pia uhalifu kuongezeka, mambo yasiyofaa yataongezeka.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.